Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Manara, lakini sasa hivi wameshaachana, kila mmoja na hamsini zake. Na Haji Manara bwana sasa hivi yupo single kwa sababu ameshaachana na wanawake zake wote. Rubaina pamoja na RUSHAYNA wote alishaachana nao, kwa hiyo sasa hivi yupo single. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea ni kwamba asubuhi hii Harmonize pamoja na RUSHAYNA wameonekana wako pamoja na wameingia live wakiwa pamoja. Harmonize bwana aliweza kuingia live kipindi kama dakika moja hivi, alafu jamaa akawa ametoka akiwa na mtoto mzuri RUSHAYNA. Tunafahamu ukaribu wa Harmonize pamoja na RUSHAYNA haujaanzia leo. Kipindi kile ambapo RUSHAYNA ametoka kwa Haji Manara, mtu wa kwanza ambaye aliweza kuonekana naye alikuwa ni Harmonize, na RUSHAYNA alienda kabisa kwake Harmonize na kuonekana amevaa jezi ambayo imeandikwa Konde Boy. Unaona bwana, wakiwa wanacheza pale ilikuwa ni basketball pale nyumbani kwa Harmonize, wakienjoy wakifurahi, unaona bwana. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana Harmonize ndo kasababisha mpaka RUSHAYNA akatoka kwa Haji Manara. Wengine wakasema kwamba labda Harmonize ameamua kumchukua RUSHAYNA baada ya kutoka kwa Haji Manara, lakini wengine pia wakasema Harmonize anamtumia RUSHAYNA kwa kiki zake tu za hapa na pale, hakuna mapenzi wala nini, unajua zile kwamba kwa wakati ule RUSHAYNA ndo alikuwa na trendi na Harmonize akaamua kupita naye. Lakini kumbe inavyoonekana ni kwamba si tu hivyo. Hawa watu bwana baada ya pale waliachana na nini, lakini kumbe waliendelea kuwa na mawasiliano. Leo hii ni siku ambapo Harmonize atafanya pale ni pool party ambayo anaita pool party. Kutakuwa na watoto wazuri pale, party kubwa kweli kweli kwa ajili ya kukaribisha ngoma yake ya single, na anasema kwamba RUSHAYNA ametoka Dubai kwa sababu sasa hivi ni mtu ambaye anakaa sana Dubai. So anasema RUSHAYNA ametoka Dubai kuja kwa Harmonize kwa sababu ya pool party, kitu ambacho kiukweli kila mmoja amebaki anashangaa kwamba asubuhi hii ina maana ni kwamba RUSHAYNA alilala kwa Harmonize au vipi? Yakaja akasema kwamba Konde Boy kila akiamka anakuja na jipya ngoma, anasema ngoja zangu aone. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba RUSHAYNA leta kwanza Konde, kwamba RUSHAYNA lete kwanza Konde. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwanaume mshamba sana na wanawake wa Kitanzania hawanaga akili, wao wanawaza kutrend tu. Anasema Team Konde wavuta bangi wajinga. Huyu akaja akasema pola ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba masingo wamekutana kutengeneza singo mengi mengi. Huyu akaja akasema kwamba wacha tu follow japo ule kwa macho. Mwingine pia akaja akasema kwamba we tafuta chapati tu, kila kitu kitakuwa rahisi kwako, muache jeshi amle tu, maana mchuzi upo. So huyu hapa anasema cha msingi ni kuwa na pesa tu, kila kitu kinakuwa safi, kila kitu kinaenda sawa. Lakini kama usipokuwa na vifaranga, usipokuwa na mafaranga, usipokuwa na euro, usipokuwa na yuan, usipokuwa na dola, usipokuwa na nini na rupii, usipokuwa sijui na nini, uweze kupata watoto wazuri kama kina RUSHAYNA. Huyu akaja akasema kwamba wanaomfuatilia Harmonize watachoka kwa kweli, maana jamaa hatabiriki, haeleweki, haelezeki. Huyu akaja akasema kwa kweli hasomeki huyu baba. Mwingine pia akaja akasema bora ufunge macho tu. Huyu akaja akasema wanaofungulia ni maumivu. Huyu akaja akasema tena makali mno, kwa sababu kwamba Harmonize anatuchanganya bwana, mara Yoro mara RUSHAYNA. Akaja akasema Manara alisema hatafika mbali, sasa sijui hapo ni wapi, kwa sababu kwamba bongo ukikosa bando sekunde tu ushapitwa na habari. Huyu akaja akasema kwani huyo kaka na ugomvi na mashati. Huyu akaja akasema kwamba yani mjina njoo na akili akivuta huku, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba pesa siipo, afanye nini sasa? Weekend imeanza, wacha watu wale bata. Weekend imeanza, wacha watu wale bata. Mwingine pia akaja akasema Manara hatompenda Harmonize hadi anakufa. Utasikia kenge mjusi, anasema hii imeenda. Akaja akasema hapo katoka kuchezea dudu ya Harmonize hapo ni wepesi hatari. So huyu hapa anatabiri kwamba hapo inawezekana wametoka kucheza zao mambo ya kwichi kwichi, kwa sababu kwamba basi wanatoka gym.
Kwa sasa kwamba kumekucha, kwa sasa kwamba asubuhi asubuhi kamevungua. Yani huyu dogo mieisho sana, kamevungua sijui ndo nini au ndo kamevua nguo. Mwingine pia akaja akasema Manara huko alipo hata usingizi umekata. Huyu akaja akasema makubwa, ngoja tusubiri amke kutoka Marekani. Huyu akaja akasema ila hawa wote vichwa vimeendana, kwa sababu kwamba tena kifua wazi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba we are just a friend. Huyu akaja akasema kwamba ina maana walilala wote. Huyu akaja akasema Jumamosi tulivu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna muujiza huku Haji Manara. Haji Manara kuna muujiza huku. Huyu akaja akasema usichelewe, muda sio mrefu tutalipua. Huyu akaja akasema dua Manara kutoka live, huyu Makonde ndo atakuwa alimtorosha Dubai. Eti Makonde ndo atakuwa alimtorosha Dubai. Mwanadada RUSHAYNA. Unaona bwana, do tali kwelikweli. Na kama kipindi kile labda kungelikuwa na mazoea ya namna moja au nyingine kati ya RUSHAYNA pamoja na Harmonize, kipindi kile ambapo RUSHAYNA ametoka kule Dubenga kwenye hoteli ametoroka, basi watu wangesema kabisa ni Harmonize, kwa sababu watu walikuwa wanamtafuta kwelikweli aliyemtorosha RUSHAYNA ni nani, lakini walimkosa. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake right, kama Harmonize angelikuwa na ukaribu wowote ule na baadaye tena akaja akaonekana Harmonize yuko na RUSHAYNA, basi watu wangepigia mstari kwamba ni kweli Harmonize ndo alimtorosha RUSHAYNA Dubenga. Lakini sasa hivi Harmonize alianza kuonekana na huyu mwanamke baada ya kuwa ametoka na kwa Haji Manara na talaka zake anazo tatu. Unaona bwana. So Harmonize akawa na la kufanya kwamba hakuna mtu yeyote atanitisha kwa sababu tayari huyu mwanamke ni mtu huru, yuko na mume. Unaona bwana. So yeah, weka comment yako hapo chini nasi tutapita na, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.